Sasa bana, drama za mapenzi kati ya Zuchu na Diamond Platnumz ni issue ambayo hivi sasa inazungumzwa bana sehemu mbalimbali baada ya fungate kutarajiwa kufanyika mwaka huu, mwaka 2024. Ni issue ambayo fans wengi wamekuwa wanazungumzia na sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Wapo ambao wanajiuliza kwamba ni kweli Diamond Platnumz ataweza kufunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu tangu mwaka juzi, msanii huyu wa kike wa WCB kuengage bana, kuweza kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, lakini eventually ni kwamba mahusiano yao bana yana mushkeli, lakini zile ups and down ambazo amekuwa anazipitia Zuchu, lakini hivi sasa kuna jambo ambalo linakwenda kufanyika kwamba ndoa, masuala ya fungate, masuala ya pre-wedding na vitu kama hivyo ni issue ambayo sasa hivi inaendelea. Sasa kabla sijaendelea kuletea taarifa kamili kuhusu mpango mzima wa pre-wedding ya kwake Zuchu, in round up Fim Online, cha kufanya ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo zitakuwa zina trendi na tutakusogezea habari mubashara kila siku. Sasa Zuchu bana ni mtu ambaye kapitia mengi katika mahusiano yake na Diamond Platnumz, masuala ya Fantana, mwanamama wa pale Ghana, ishu nyingi zilitokea tangu mwaka jana, lakini hivi sasa ni kwamba Zuchu ameweza kupambana na ameweza kuonesha kwamba ni mtu ambaye sahihi kwa Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa anaonyesha heshima hivi kwa mwanamama Zari the Boss Lady mpaka kupelekea kwamba kuwa marafiki. So inaonyesha kwamba Zuchu amepambana, na ukiangalia pia familia ya kina Diamond Platnumz ni familia ambayo ilikuwa inampinga hapo awali, lakini hivi sasa Zuchu ameweza kujipata bana na familia ya kina Diamond Platnumz, akiwemo Esma Platnumz pamoja na Romy Jons na Mama Dangote, wote kwa pamoja wameanza kumheshimu Zuchu na kuona kwamba ni mwanamke ambaye anajitambua na familia kwa ujumla imeweza kumuunga mkono na wana expect kwamba ndoa itafata kati ya macelebrity hawa wawili. Na issue kubwa ambayo inazungumziwa sasa hivi ni masuala mazima ya pre-wedding, kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huenda pre-wedding ikafanyika, kwa sababu hata Esma Platnumz alizungumza kwamba angetamani kwamba ndoa ifanyike kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kwa moyo ambao kauonyesha Zuchu, heshima ambayo anawaonyesha familia ya Mama Dangote na the way ambavyo anamjali Mama Dangote kwa kumletea zawadi nyingi na kubwa, mikufu ya dhahabu, zawadi kemkem ambazo amekuwa anazipeleka kwa mama yake Diamond Platnumz. Ni issue ambayo wengi wamevutiwa nayo, lakini pia ndugu akiwa anamuunga mkono msanii huyu mashuhuri nguli kabisa wa hapa Tanzania, official Zuchu. So guys, niambie kwamba mwonaje baada ya maandalizi haya ambayo Diamond Platnumz anayandaa, na je, harusi hayo itakuwaje kati ya Diamond Platnumz pamoja na official Zuchu. So guys, bye bye, na pia usisahau kusubscribe kwa bali zaidi, subscribe hapa ili kuweza kuwa pamoja na sisi.